Mkomwa, nini kimetokea huko Sumbawanga?
Young Africans inazidi kujikita kileleni mwa msimamo baada ya hii leo hapa katika dimba la Nelson Mandela kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao ya Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum Abdallah Toto, ambayo yanawafanya wazidi kujikita kwenye kilele cha msimamo wa ligi. Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha msaidizi wa Tanzania Prison Shabani Kazumba amesema umakini ndio ambao umewanyima ushindi katika mchezo wa leo mbele ya Young Africans ambao walikuwa bora katika eneo la kiungo.
Ya kawaida sikuona kama kuna madhara yoyote, kwa sababu kama tulikuwa tunaenda, kama angekuwa ni timu nzuri wangeweza kutufunga ngapi, lakini mimi naamini kabisa sisi wenyewe tumecheza, lakini kuna kitu ambacho kidogo tumekosea, tumewapa nafasi Yanga kupata magoli.
Labda pengine ubora wa Young Africans kwa siku ya leo ulikuwa wapi na nyinyi wapi ambako kulikuwa kuna udhaifu na Young Africans wakautumia udhaifu?
Kidogo labda Yanga niseme katikati kidogo, mtu mmoja kidogo alikuwa anahangaisha hangaisha tena, labda Aucho kidogo, lakini katikati yani viungo kidogo alikuwa ametuina.
Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi amesema licha ya ushindi ambao wameupata hii leo dhidi ya Tanzania Prison, lakini wapinzani wao ni wagumu na si timu rahisi kama ambavyo wengine wanavyozani. Lakini pia akaeleza namna ambavyo amepata ushindi hii leo.
Le match donc de présence, on savait que c'était un match très très difficile.
Anasema kwanza alijua kama mechi ya Prison itakuwa ngumu. Sana anasema kipindi cha pili kilikuwa gumu kidogo. Anasema inatokana kwa sababu kulikuwa na wachezaji kama wa 9 au 10 walikuwa wanaumwa, lakini anawashukuru sana wachezaji na anawapa pongezi kuona wamekubali kucheza mechi na wako na wanaumwa, lakini walisema bora tucheze kwa sababu ya kudefend nembo ya Yanga.
Leur point faible, c'est vraiment l'engagement physique et la condition.
Anasema miongoni mwa upungufu ni kwa sababu wenyewe walikuja kwa kushambulia na kwa kuongeza nguvu. Kweli wameweza hiyo, na ndio maana uliona kipindi cha pili tulipata matatizo kwa sababu waliongeza nguvu, na sisi wachezaji wetu tunajua kama mtu anaumwa hawezi kuwa na ile nguvu ya 100%. Nadhani ndio kilikuwa tatizo upande wetu, lakini anarudi tena kutoa pongezi kwa wachezaji kuona walipambana kabisa na kwenye hali ambayo walikutana nayo.
Dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu Disemba, kila timu inafanya usajili kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi bora ambacho kitakwenda kupambana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wa Young Africans, nimepata nafasi ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa Young Africans Senzo Mbatha-Mazingisa, ambaye amesema ripoti ya mwalimu pamoja na majeraha ya wachezaji wawili Shomari Kibwana pamoja na Yacouba Sogne yanawafosi wafanye usajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo.
Nimpongeze coach na benchi yake la ufundi kwa ushindi wa leo. Wachezaji anaonyesha very big character. Today we had a number of very sickly players, but they gave their best this evening, and we are happy with the 3 points. The issue of the open window, the coaches will give us their report, but I'm sure that there's one or two places where we'll want to strengthen our team. You know that Yacouba is injured for a long period of time. Shomari is out, also injured. So there's a number of injuries that will force us to recruit some of the players. Yes, it's true that we engage some of the players for the mini window. So we'll make announcements very soon. Yes, I can confirm that we are talking to some of the players. We'll make some changes for the coming second half of the season.
Dennis Nkane from Biashara United, Sure Boy, Azam FC. Ni kweli ni wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans?
Tumepata mazungumzo na wachezaji wengi, maybe some of those that you mentioned are there, but tumepata mazungumzo na wachezaji wengi. Tutaona by the end of the season wachezaji wapi tutawachagua.
Na kulikuwa kuna taarifa za mchezaji kama Clatous Chota Chama anatajwa kujiunga na Young Africans.
Young Africans is very proud of the players that we have currently. As I said to you that the window period is open. We'll look at a number of players. So whoever is available, we will engage. And as far as I'm concerned, the player you're talking about is contracted to his player. We must respect FC Berkane, where the player is playing. We must respect that club. He's contracted. So we cannot talk about other people's players. So yes, we are engaging with some of the players. We'll see before the end of the mini window who are we going to bring on board.
Okay, nikushukuru sana Senzo.
Karibu sana.
Mi kutokea hapa Nelson Mandela Swax, Nasibu Mkomwa, na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Nasibu Mkomwa kutoka huko Swax. Sijui huko utatuletea zawadi gani, kwa sababu sifa huko tunaifahamu.